Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi lkarim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillahi alladhi fadalana ala kathirin min ibadihi lmuminin. Tuko katika darsul khamis, lesson number 5, darasa ya tano katika tadribat. Leo tunaangalia exercise ya yale yote tuliyosoma katika lesson 1 mpaka lesson number 4. Tafadhali pitia lesson zote zilizopita na uwe umeelewa vizuri, na hasa katika kuzitamka hizi herufi zote. Naam, bila kupoteza muda, imekuja katika riwaya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yule anayesoma Qur'ani basi anapata ujira, na yule anayesoma kwa kutaataa anapata ujira mara mbili. Kwa hiyo wala mtu usihuzunike, hivi karibuni tu wanasema giza linapozidi basi ujue alfajiri ndio imekaribia. Kwa hiyo hivi karibuni inshallah tutakuwa sote tumeshajua kusoma Qur'an na tutaweza kuwafundisha watoto wetu wenyewe. Fikiria kila mtoto atakayemhifadhisha Qur'an, watakaojifunza Qur'an watakuja kupata ujira kiasi gani. Kwa hiyo iwe ni wewe mzazi, iwe ni wewe kaka yangu, dada yangu, iwe ni wewe mdogo wangu, iwe ni wewe mtoto, basi hakikisha unafanya bidii katika jambo hili, kwani ni jambo katika kheri kabisa. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yeyote atakayehifadhi Qur'an na akahalalisha aliyohalalishwa na kuharamisha aliyoharamishwa na hiyo Qur'an, Allahu tabaraka wa taala atamsamehe madhambi yake na atamuingiza janna, lakini pili atampa shifa ya watu 10 kutoka katika familia yake ambao walikwisha kuhukumiwa kutupwa katika moto kwa Qur'ani tu kuhifadhi. So tuweke big ambitions kwamba siku moja na sisi tutaweza kuhifadhi Qur'ani yote insha Allah taala, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala tufanyie wepesi, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala tujalie ikhlas katika hizi durusi zetu. Kama huna kitabu basi waweza wasiliana na mimi katika WhatsApp tuweze kupata zile vitabu vyetu vyote soft copy na hard copy, sawa 0673 61 57 84. Kwa moja kwa moja tunaenda kusoma kwa hijaa, alafu baadaye tutasoma bila hijaa kwa kutadisha ile. Kwa moja kwa moja tukianza hapa, hii ni hamza fatha a, ba fatha ba, dal fathatain dan, abadan. Hamza fatha a, ba fatha, tunasoma hizo mbili kwanza, aba, alafu tunakuja dal fathatain dan, abadan. Kwa hiyo tunaunganisha, tunasoma mbili alafu tunaunganisha, tunasoma tatu alafu tunaunganisha zote, abadan. Nakuja hapa hamza fatha a, ha fatha ha, aha, dal dhammatain dun, ahadun. Hamza fatha a, kha fatha kha, akha, dhal fatha ahadha, sawa? Dhal fatha dha, akhadha, sawa? Usije sasa ukaogopa hapa kuchanganya, kumbe hii ni dhal na hii pia ni nini? Ni dhal, ni dhal. Kwa hiyo usiogope, kwa hiyo uwe makini katika kuzifuatilia zote. Kwa hiyo unaweza ukasoma taratibu, hamza fatha a, dhal kasra dhi, adhi, nun fatha na, na, nun fatha na, adhina. Kwa hiyo hii ilikuwa ni dhali yenye fatha, hii ilikuwa ni dhali sasa yenye nini? Yenye kasra. Adhina. Hamza fatha a, mim fatha, mim fatha ma, ama, ra fatha ra, amaro, amaro. Hamza fatha a, nun sawa, fatha alif na, ana, sawa. Hamza fatha a, nun fatha alif na, ana. Ba fatha ba, kha kasra khi, bakhi, lam fatha la, bakhila. Ba fatha ba, ra fatha ra, bara, ra fatha ra, barara. Ta kasratain tin, bararatin, bararatin. Jim fatha ja, ain fatha a, jaa, lam fatha la, Jaala, jaala, jim fatha ja, mim fatha ma, jama, ain fatha a, jamaa, ha fatha ha, sin fatha sa, hasa, dal fatha da, hasada, ha fatha ha, shin fatha sha, hasha, ra fatha ra, aha, hashara. Kwa hiyo sasa kinachofuatia, nataka hii ni exercise, itakiwa mimi wewe ndio unisomee. Kwa nimekuonyesha tu namna gani ya kwenda kuzifatisha uzisome mpaka mwisho. So ningekuomba ewe dada yangu, ewe kaka yangu, ewe muumini wa Kiislamu uweze kupitia lesson hii sasa, uweze kufanya hii exercise ya lesson ngapi? 5. Usome yote mpaka mwisho utakapomaliza mpaka huku. Alafu baada ya hapo tuweze kuendelea kwenye lesson number 6. Nadhani kila mmoja unaweza ukaanza kuhisi ule utamu. Just imagine, hebu leta tu katika fikra zako kwamba wao na wewe itafika muda utaweza kuisoma Qur'ani vizuri yote. Allahu akbar. Allah tabaraka wa taala atufanyie wepesi. Ahsantum wa jazakumullahu khairan wa ba'da alkhair wa jannatul firdaus insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik